Yes, mimi naitwa I am Kasamalo. Leo niko na interview bwana, long time kidogo Maimartha sijagusa naye. Sasa nikasema this time katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla kuna mambo mengi ambayo yamejili. Maimartha ndo kama unavyofahamu tena, dada daktari wa ICU anagawa dozi kutwa mara tatu za ICU. Niko naye tena leo katika exclusive interview. Madam Maimartha, vipi, kwema?
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, kwema, Mungu mkubwa. Alhamdulillah, tumekutana tena nafurahi.
Sawa.
Naam.
Ubizi umekuwa mwingi, kutafuta habari, kupambania familia. Najua mambo yamekuwa mengi sana. Nimejitahidi kukutafuta ndani ya miezi miwili. This time nimekupata. Ni hali imekuwa ngumu ya nchi, umefanya ubizi ama unapenda kufanya mambo yako yaende katika mlolongo?
Mi nadhani ratiba ya kazi na familia pia, nadhani vikishakutana kidogo inakuwa kizaazaa, lakini mwisho wa siku hapa ndio Dar es Salaam na sisi ndio wenye mji, sisi ndio watoto wa mjini. Utanikosa mashariki, utanikuta magharibi.
Umekaa pale umetulia.
Pale pale. Naam.
Sawa, vizuri bwana.
Ndio.
Mji una mengi ambayo yanaendelea, lakini sometimes mnapokea comments kwenye ICU kwamba mnapata wapi hizi taarifa, mnapata wapi hizi kodi ambazo wengine wanaamini ni private, yani maisha ya mtu binafsi, lakini ICU jambo wanalo.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao huwaga wanapenyezea katika watu ambao wanazunguka wale watu huwaga ni sosi wenu.
Unajua kuishi na watu ni kazi sana, na kuishi na watu usijionyeshe wazi kwamba unataka kujua habari zake. Kwanza unamtanguliza Mungu kwenye kila jambo, lazima umtangulize Mungu. Alafu pili, you have to play smart. Unapomwonyesha mtu kwamba una shida ya habari yake, anaweza akaweka vizingiti, ukashindwa kupata habari zake. Lakini kikubwa unafungua mianya, unakuwa mtu wa watu, mtu wa kunyimi neno, ndugu yangu. Kikubwa ukishalipata, je, unalichunguza? Binafsi sisi kama tulivyo madaktari watatu, maneno huwa tunayachunguza, tunafanyia utafiti kindaki ndaki, na ndio maana tumeitwa madaktari. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka tunakuja kumfikia mwenyewe, tunakuwa tayari tumepata uhakika. Na yako mengi, mengine tumeyamezea, mengine tumeyatangaza, na mengine pia watu wataendelea kuyasikia kwa sababu hii ndio ICU ile.
Ndio.
ICU ipo ile.
Okay.
Ndio.
Sawa, vizuri.
Ndio.
Ulishawahi kujiuliza baada ya kusikia kwamba Diamond anakuja na ndege, kama imekuwa ni story ambayo imeishia katikati, haina mwendelezo, na pale ICU mna mtu ambaye ni mshikaji na familia ya WCB, japokuwa kwenye kiapo chenu cha ICU kwamba mtatekeleza uwajibikaji wenu bila kupendelea mtu yoyote.
Ndio. Kabisa.
Diamond vipi, ndege zake zipo kweli ama ilikuwa ni story ya ukubwa wa brand yake?
Mimi nadhani Diamond katika mawazo yake anawaza kuwa na ndege. Katika mawazo yake anawaza kumiliki ndege na anaonekana ana moyo huo, na binafsi nimtakie kila laheri aimiliki hiyo helikopta, lakini utaratibu sio wa kitoto. Ndege kuitua hapa nchini sio ya kitoto, kwa sababu nasikia kuna wakati alikuwa anafanya research where he can park ndege yake, na sehemu ya kupaki ndege yake alielekezwa maeneo fulani, maeneo ya airport, akaambiwa kwamba unatakiwa ulipie kwa kila siku, na hali ya mziki wa Bongo Flava unaijua, na hali ya mziki wa kuchukua show zake kama unavyoona. Ehe, kwa hiyo nadhani akaona kuna mahali atakwama, ila anaonekana ana moyo, ana hari, which is nice kwa Bongo industry, Bongo Flava industry is very nice. Ila mitihani kama hii unapotaka kufanya jambo ipo, yeah. Lakini ndege bado. Na si unajua kuna wakati walishasema kabisa tukutane airport, ilikuwa ndo inatua, lakini nadhani kutokana na taratibu itapaki wapi, itakuwaje na hivi, ikashindikana.
Do.
Issue ilikuwa maparking, unaambiwa kwa siku pesa za kutosha kupaki pale airport.
Mtu kama mimi naweza nikabadilisha maisha hiyo pesa.
Tena sio yani inahesabiwa kwa kila siku, uwe umeinyanyua iwe imepaa au haijapaa, kila siku unatakiwa uache mshiko bana. Sasa Zuchu hajalipwa, hajalabata na Zuchu, bado Wasafi hawajalipwa, bado trip zake mbili tatu, bado na yeye hajalabata, bado bado si unanielewa?
Mama Dangote hajachukua pesa.
Kawa mtiti kidogo.
Ikawa mtiti kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Makampuni yapo jamani, yamsaidie jamani, yampe deal ndefu ndefu aweze kupata pesa, na sisi tuwe na mwanamuziki ambaye anamiliki helicopter. Itapendeza sana, inakuwa ni historia nyingine mpya nzuri kwenye muziki wa Kitanzania hivyo.
Sawa. Juzi tulisikia story kutoka kwa miongoni mwa members wa ICU Juma Lokole. Aliapa kabisa kwenye radio, alienda hewani na kwenye katika page yake ya Instagram pia aliapa kwamba Harmonize na Kajala hawako sawa. Akasema kama kweli wako sawa waende live. Kwenye page ya Instagram ya Harmonize alikuwa anashare picha yuko peke yake, yuko Zanzibar, yuko ni jembe ni jembe kwenye birthday ya mwanafamilia.
Si unajua wewe naye ameloa yule dada. Haya, inasemekana ndio ambaye alimgombanisha yeye na Kajala siku mbili tatu hizi, kwa mujibu wa habari nilizozipata. Na kweli walipishana na Kajala, lakini mwisho wa siku kama unavyojua mapenzi, mnagombana leo, kesho mnaelewana. Waligombana kweli katika hali ya kawaida kwa wivu wa Kajala. Na kweli Harmonize alienda na yule binti Zanzibar. Walichokifanya mimi na wewe hatujui, jinsi ambavyo walielewana mimi na wewe hatujui, lakini mwisho wa siku tu ni kwamba mambo yalikuwa oya oya na waligombana kweli, wamekuja kurudiana siku mbili tatu zilizopita. Kwangu mimi na umri wangu na utashi wangu na ustaarabu wangu, sishtuki, kwa sababu kwenye mapenzi, narudia tena, kugombana na kuelewana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwani yeye Harmonize ni nani? Au yeye Kajala ni nani? Wao ni binadamu tu.
Wanaume mwambie lawama.
Kikubwa Kajala anatakiwa aangalie alipomkuta Harmonize, alipo sasa na wanapoelekea. Harmonize tayari alikuwa na kiwanda cha muziki Konde Gang. Alikuwa na Chidi, alikuwa na Kili, alikuwa na Ibra, alikuwa na Angela. Mama yake hakuwa anaishi maisha ya taabu, lakini kwa sasa tunaona wazi kabisa maisha ya Harmonize yanakwenda mrama. Nadhani ni wakati muafaka Kajala akae vizuri sana na Harmonize, wajadili walipotoka, walipo sasa na wanakoelekea, kwa sababu haiwezekani Kili na mwenzie watoke. Haiwezekani leo hii Angela awe katika hali ile. Haiwezekani. Haiwezekani mama yake Harmonize ashindwe kupata yani pesa ya makazi tu, yani imsumbue. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sisi tulimzoea kumuona mama Harmonize na baba Harmonize wanakuja kumsalimia mtoto wao. Umepata mke, umepata girlfriend, anatakiwa awe kiunganishi. Yaani haiwezekani. Mimi nimeolewa. Mimi ni na mume wangu, na mume wangu pia ana ndugu zake. Mimi ninapomwona mume wangu anataka kutofautiana hata kwa bahati mbaya na ndugu zake, mimi nakuwa kati pale kuwapatanisha. Mimi sichagui makundi. Hiyo ndio kazi ya mke. Ndio maana unaambiwa ukimuona kijana anaharibikiwa, utasikia mke aliyompata sio. Sio, unanielewa? Mke ni kiungo, mke ni kiunganishi. Mke anatakiwa awe wa kwanza kumwambia mista wake, Harmonize, umefanyaje? Tena wanaita na Rajab, Rajab kuna nini? Kakuzi, msamehe. Mke neno samahani ndio linatakiwa limkae mdomoni. Hey, lakini huku tunakoelekea natiwa na wasiwasi sana na Kajala. Nasikia wasiwasi.
Si mjamzito lakini.
Naogopa. Naogopa.
So.
Yaani napatwa na mashaka sana. Sijui wanamke wake ni wa aina gani. Samahani Kajala. Sijui wanamke wako ni wa aina gani. Mwanamke ni mpatanishi, mwanamke ni mtu wa suluhishi, mwanamke ni mtu ambaye hakubali. Kama aliwakuta nipo saba mmekusanyika, basi mwanamke inabidi atengeneze njia au muongezeke, muwe 14 mkusanyike vizuri. Lakini ukiona mlikuwa saba mmekusanyika, kaingia mwanamke mmebaki wawili, kaeni chini mtafakari, mali ya mtu inaliwa.
Muulize. Ujinga inama fikirie mali yako yaliwa.
Inasikitisha sana, inasikitisha sana kuwaondoa wanamuziki ambao tayari walikuwa kwenye platform, kuwaondoa au kuwasimamisha wanamuziki ambao tayari walikuwa kwenye platform, na kuna hali ambayo haipendezi na hali ambayo nadhani kama Harmonize ananisikia anajua kabisa mimi huwa nina nia njema sana na yeye, na wanamuziki wengi wanajua kabisa kwamba mimi huwa nina nia njema na wao. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye yuko smart kichwani, kama akinisikiliza atajua mimi namaanisha nini. Na way forward, kitu gani ninamshauri Harmonize, kitu gani ninamshauri Kajala? Kajala, kusanya familia kama ulivyoikuta familia ya Konde Gang, ikusanye tena upya kama ulivyoikuta ikusanye. Kama umemkuta Rajabu yuko na mama yake vizuri, mama yake na maisha mazuri na babake, wakusanye waendelee kuwa na maisha mazuri. Hiyo ndo kazi ya mwanamke. Kama umemkuta Angela yuko na maendeleo mazuri, wako na Harmonize, basi fanya hivyo. Hayo ama niseme hiyo ndio kazi ya mwanamke. Kazi ya mwanamke sio kugombanisha watu. Kazi ya mwanamke sio watu wa kukurukakara. Na sijui hii hulka anaipata wapi Kajala. Kajala ni binti mpole sana. Mimi huwa napenda kumuita cha upole. Mpole mno, mtaratibu, mkimya. Pengine labda ni wivu wa mapenzi. Na kwa nini? Kwa nini afike huko? Eh? Na wanaume wa Kiafrika tunawajua. Hawatosheki na mwanamke mmoja. Kwa nini? Kwamba Kajala hajapata mwanamke mtu mzima wa kumwambia? Mimi ndo nakwambia hapa Kajala, hem, tuliza akili yako. Kwa sababu mwisho wa siku unaonekana wewe ndio mbaya kila mahali. Kajala anaonekana mbaya kila mahali, kila kona Kajala anaonekana mbaya. Na ukipiga mahesabu uongo. Uongo.
Lakini wanasema Kajala mjamzito bwana.
Mimi sijui kama katika hali kama hii ujauzito unaweza ukaingia.
Au umri wake hauruhusu.
Umri unaruhusu. Kajala bado mdogo yule, hana ukubwa huo.
40 na
Even though
ujauzito na umri wake unajua eh.
una umri wake, lakini yule bado. Mimi I am very honest woman.
Ni topic amekuwa mama wa mtandaoni, mama anayejilimbwisa katika mitandao ya kijamii tunamuona, na watoto wake pia wanatumia mitandao ya kijamii na ni famous kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Juzi mimi nimeona video akiwa anashika sehemu za mwanaume wake ambazo sio nzuri sana. Ni sahihi mwanamke kama yule mwenye watoto watano, wanne sijui watano kufanya vitu kama vile?
Hata ukiwa na mtoto mmoja tu, hata ukiwa hauna mtoto, kuna kitu kimoja kinaitwa faragha. Ehe, mambo yote ya mapenzi, mahusiano, haswa inapofika kwenye sehemu za siri, lazima upate faragha kama wewe ni mstaarabu. Faragha muhimu. Maanake ukifanya hadharani ina maana humpi raha vizuri yule umpendaye. Ukifanya faragha unampa raha vizuri. Kwa hiyo kwa staili ile, kwanza Zari nimemwona kama mbabaishaji. Inawezekana kabisa hata kwenye 6 kwa 6 akawa sio mwingi wa mambo. Ya, inawezekana kabisa. Kwa sababu mambo kama yale, kumshika mpenzi wako sehemu za siri, inabidi upate nafasi, ujiachie, ujimwage. Kwa nini mtoto wako anakuona unafanya mambo kama yale? Yale mambo ya faragha. Na sio hayo tu, tumeona mikao ya picha zake ya makusudi makusudi. Hapana shaka kusema kwamba Zari ndio maana Diamond Platnumz alishindwa kuendelea naye. Inaonekana kulikuwa kuna mengi nyuma ya pazia ambayo sisi tulikuwa hatuyajui, which is sio shida zetu. Mwache ana maisha yake na sisi tuna maisha yetu.
Zile picha ambazo anazitengeneza pengine ni stress za Diamond, kwa sababu Diamond ame move on na mahusiano yake, afanye vile vitu, yuko na Zuchu ana enjoy, pengine anataka kutuonyesha kwamba yuko na furaha na anajua mapenzi, anaamua kutuonyesha hadharani.
Nakwambia tena, mapenzi ni faragha. Na kisha kwa faragha maana yake unapata wasaa. Kama ndio 6 kwa 6 mama, 6 kwa 6 baba. Kama ndio kujisanua unajisanua haswa, kama ndio nini haswa. Lakini ukishamwona mtu anafanya hadharani vile, anakuwa kwanza muoga, mambo hayawezi, hayajuli. Lakini sote tunafahamu kwamba Zari mshindani wake mkubwa anayemuumiza kichwa ni Diamond Platnumz.
Mungu amweke tu nasibu, lakini hapo nyuma mshindani wake mkubwa alikuwa ni marehemu Ivan. Yeah. So inawezekana kabisa ikawa ni tabia yake, maana kuna wakati alikuwa anarusha roho na Diamond enzi za uhai wa marehemu Ivan, Mungu ampumzishe. So for now tunaona anamrusha roho Diamond akiwa na vijana wengine. Inaonekana ni tabia yake, na kila mwanamke ana tabia yake, ana hulka yake. Hiyo ni azari, Mungu amfanyie wepesi hivyo.
Chimama na Chibaba, ndoa ipo?
Mtihani, mtihani, mtihani mkubwa. Yuko mdau mmoja tulikuwa tunamhoji kwenye ICU ya akasema wazi kabisa kwamba haoni real love kati ya mahusiano yale, kwa mujibu wa huyo mdau. Binafsi mimi namwogopa Mungu. Nikikiri maneno ya Wema, alisema ameteseka sana, sasa amepata ampendaye. Na kwa fununu zetu sisi wa Mbeya inasemekana kwamba ukikaa na Chibaba na Chimama 24/7, masaa yote hayo 24, na yeye ndo anamshikashika Chibaba. Chibaba yeye hamshikishiki mwenzie. Sasa nasikia wasiwasi. Sasa Whozu ni uchaga au hampendi sana Wema? Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaachia wenyewe.
Chibaba na Chimama
Chibaba na Chimama, na Mungu afanyie wepesi.
na Chibibi lava lava.
Achi bibi wa Lava Lava, mwacheni kidogo, Lava Lava kidogo apumue, apate raha, apate raha za dunia kidogo na yeye na chibibi wake.
Chibibi. Okay.
Unajua kuona mzungu wa vijana wenyewe wanaamini umefika.
Amalize.
Wacha sasa atakachokutana nacho, najua Lava Lava atakuja kutuhadithia.
Tumalizie na hili. Unafikiri kwa nini Harmonize anapenda kumuimba sometimes Wolper? Na Wolper tayari huyo tena Rishi Mitindo kashakamatia goma hilo. Watoto wawili bwana. Utaingia katika historia ya wanaume bora kwa Wolper.
Wolper hakuwa mwanamke mbaya kwa Harmonize, hakuwa mwanamke mbaya, alikuwa mwanamke mwema sana. Alikubali na akaridhia umaarufu wake wote hang out na kijana kama Harmonize. Na kwa haraka haraka ukimwangalia Harmonize anaonekana kama mkuu, mtoto hivi kwa na Wolper alikuwa mkubwa, lakini wema aliofanya Wolper kwa Harmonize nadhani ndicho hicho ambacho Harmonize anakikumbuka kinamfanya amuimbe. But I think sio kwa ubaya. Yeah, sio kwa ubaya. Ndio.